Unakwenda kumuona Onana. Wachezaji wa mpira, sio mchezaji anakwenda kuimba baba mimi nataka bwana. Hawa ni wachezaji wa boli wanakwenda kucheza mpira siku hiyo.
Hivi leo tunakutana ni siku nyingine kabisa pendwa kabisa ambayo kuna matukio kadhaa ambayo yametokea hapa nyuma tumeshindwa kujuza, lakini kubwa zaidi ambayo tunaweza kukuletea hii leo kuhusu kauli ya Ally Kamwe ambayo ameweza kuizungumza katika mkutano wake wa juzi akiwa na kutoa ufafanuzi kubwa kabisa kuhusu mchezaji wao, kuhusu huyo beki wa Uganda, sio mwingine anaitwa Gift Fred, kuhusu injury yake ya minor injury. Hiyo minor injury imekuwa kama sababu, lakini watu wengi wakawa wanapinga kutokana na mmoja kati ya msemaji wa habari wa timu pinzani, nikimzungumzia Ahmed Ally, aliweza kusema kwa nini mnapenda kuwadanganya Watanzania na watu wengine wengi kwa kutoa taarifa zisizokuwa sahihi kwa wakati sahihi. Gift Fred si bora tu mngesema kwamba hajaitwa katika kikosi cha taifa, na Ahmed Ally akatoa provement zake kwamba hatujamuona katika swala zima la squad nini square nzima ambayo imeweza kutolewa katika kurasa zao mbalimbali, lakini hata kwenye final ile squad hatujamuona. Basi final squad tuseme alikuwa hayupo, ile first ya kwanza kabisa ya kuitwa majina hatukumuona huyo Gift Fred. Kwa hiyo akawaomba kwamba watoe taarifa ya ukweli wakiwa wanawashutumu kuhusu klabu ya Young African wanachokifanya kitu sio kizuri, wanatoa taarifa ambazo sio sahihi kuhusu mchezaji wao huyo Gift Fred. Ni bora tu angesema kwamba wameitwa mchezaji mmoja ambaye ni sio mwingine ni Khalid Aucho ambaye leo ana mchezo dhidi ya Niger huko nchini kwao Uganda. Lakini ukiachana na hivyo, Tanzania leo pia kuna mchezo ambao unaenda kupigwa majira ya saa 4 usiku, Algeria dhidi ya Tanzania, mashindano ya kufuzu African huko Ivory Coast au Cote d'Ivoire. Je, itakuwaje? Kwa hiyo Ahmed Ally akawaambia kwamba mtatoka hadharani kuwadanganya watu, lakini mwisho wa siku lazima taarifa zitakuja tu kujulikana. Nyinyi mshakuwa klabu kubwa, mnabidi mbadilike sasa hivi, mnaenda katika mashindano makubwa, lazima mbadilike. Lakini Ally Kamwe aliweza kumjibu kauli hii kwamba hizo posti zilizopostiwa kwamba hazina ukweli wa aina yoyote. Mimi nakuachia wewe katika upande wa comment ili uweze kunipa tafsiri yako ya nini kuhusu hii kauli ambayo alitoa Ahmed Ally, lakini pia alichokisema kuhusu Ally Kamwe katika mkutano wake huo aliofanya juzi waandishi wa habari pale Posta. Kwa hiyo ni vipi? Kwa nini tumekuja kuijadili hii kauli ambayo imekuja kuwa na utata zaidi kuhusu taarifa za klabu ya Yanga? Umeona kocha ameshasema kwamba kama kukiwa kuna taarifa yoyote ataingia kati ataieleza, lakini kama kutakuwa kuna squad yote klabu ya Yanga African itakuwa kipaumbele kutoa hizo taarifa. Lakini ukiachana na hivyo vitu, rais wa Yanga anatamani kuifikisha klabu yake katika makundi, lakini changamoto ambayo ameweza kuiweka wazi, ameweza kuizungumza hata katika mkutano wa juzi, ni changamoto ya kifedha kwamba wanashindwa kupata udhamini mnono zaidi na ratiba walioweka ili bonus ziweze kuzidi kwa nyingi, lazima pesa itumike, na inavyoonekana kabisa balance waloweka, lakini bonus ndio kitu ambacho kinawapa kipaumbele wachezaji ili waweze kufikia malengo yao. Aliweza kutaja bilioni 3.8 ziliweza kutumika katika msimu wa fainali ambao uliweza kuisha dhidi ya MC Alger huko mpaka kufikia Young African fainali ya shirikisho. Lakini kwa sasa hivi wanazozitaka ili kufikia malengo yao, kufikia kwanza kwenye group stage, kwa sababu wamekiri ni kipindi kirefu zaidi ambacho hawajaweza kuingia group stage. Kwa hiyo wakatamani kuingia katika group stage ili waweze Kuweka historia nyingine kabisa, na dokumentari yao iliweza kuelezea kila kitu, lakini malengo yao sasa hivi, changamoto kinachoumiza vichwa na hawana kipaumbele sana kuhusu kufika kwa hatua za mbele. Cha kwanza wanachotaka, kabla ya kufika huko malengo mbele, lazima tuanzie hapa. Je, tunafikaje hapa? Wakatamani kufika group stage kwa mara ya kwanza, kupita dhidi ya Al Merrikh ya Sudani. Nakumbuka timu za Sudani ambazo Young African ukiangalia ile miaka mmoja uliopita waliweza kukutana na Al Hilal Omdurman ya kule Sudani wakiwa ni mapacha na Al Merrikh. Kwa hiyo wamekutana tena na mtu wa Sudani, kwa hiyo ni fursa yao nyingine ya kuwapeleka.